Kupeleka nafsi yao kwenye kiti cha enzi cha Bwana, hao hawaharibikiwagi. Watu hao ni matajiri sana, watu hao wana amani ya kutosha. Lakini watu ambao hawajagundua siri hiyo ya kupeleka hazina yao, kuiweka kwenye madhabahu, kuiweka kwenye kiti cha enzi cha Bwana, roho yao kuihamisha duniani, mahali pana wevi, mahali pana chuma ulete, mahali pana watu wenye usuda, watu wenye nia mbaya na roho mbaya, wanahamisha dunia, wanahamisha mbinguni. Watu kama hao wasiotambua hivyo ndio wanaoharibikiwa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, chukua jukumu sasa, chukua maamuzi ya kujimaliza, ujilipue. Na unapotoa sadaka yako usinungunike, usiwe mtu wa kunungunika, usiwe mtu wa kufadhaika, usiwe mtu wa kusema nimepoteza. Biblia inasema tupa mkate wako juu ya uso wa bahari, baadaye utaupata. Alindaye nafsi yake ataipoteza, lakini anayepoteza kwa ajili ya Bwana, unayepoteza biashara yako juu ya Bwana, unapoteza gari lako juu ya Bwana, unapoteza milioni 2 yako juu ya Bwana, unapoteza milioni 5 yako juu ya Bwana, hakika utaipata tena na faida. Kama Musa, mamake na Musa akaamua kumtoa mwanaye akamtupa baharini, lakini kwa sababu alimtupa kwa Bwana, hakika alimpata na faida, akamnyonyesha huko akilipwa. Mpendwa mtazamaji, funguka umiliki. Angalia, tusizidiwe na watu wa giza, tusizidiwe na watu wa dunia, tusizidiwe na watu wa mataifa. Watu ni watu wanaojitoa kutoa, wanajitoa. Mganga akimwambia ili uwe tajiri, toa kondoo, toa ng'ombe, toa mbuzi, toa milioni 5, wanatoa, wanatii masharti yao yote ambao wanaowaambia, ndio maana wanafanikiwa. Lakini wana wa Mungu, uniambie lini ulienda kutoa hata mbuzi kwamba anamtoa mbuzi kanisani? Hebu niambie hapo, niandikie kwenye komenti. Lini ukaamua kuchukua mshahara wako kabisa, mshahara wako mzima ukaamua ukaja kuutupa madhabahuni? Niambie lini ulifanya kitu kama hicho? Kama utafikiri kwamba watumishi wa Mungu wanakula tu sadaka zetu, na kuambia hivi, ni bora usitoe, acha kutoa, usitoe, hebu chukua hiyo sadaka, hizo sadaka zako hizo. Sadaka ikiwa imetolea madhabahuni inaitwa sadaka, lakini ikiwa kwenye mfuko wako ni pesa, chukua hiyo ule unywe na familia yako, kuliko uende kaipeleka madhabahuni ukiwa unafikiria kwamba wachungaji tu wanakula, kwa sababu ndani yetu kuna Mungu. Biblia inasema, Paulo anasema sio mitume wanaotenda bali ni Kristo Yesu anatenda ndani mwao. Yaani tunapotembea sisi sio sisi. Sisi ni mawakala wa mbinguni. Sisi ni mabalozi wa mbinguni. Kama ulikuwa bado hujampokea Yesu Kristo katika maisha yako, ni muda sasa wa kumpokea. Hebu utarudilia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, nimeamua kukupokea. Taja jina lako, ndio. Nimeamua kupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakiri kwa moyo wangu na kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo alikufa na kufufuka, na kutoka huko utakuja kuhukumu walio hai na wafu. Piga magoti. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namwambia mpendwa huyu ambaye bado hajaokoka, na mkabidhi kwako. Bwana, ulisema lolote tulifungalo chini ya jua mbinguni litafungwa, lolote tulifungalo mbinguni duniani litafungwa. Basi nafungua duniani na mbinguni pia ipate kumkubali mpendwa huyo. Naomba toba kwa ajili yake na msamaha mwingi kwa jina la Yesu Kristo, amen. Na kwa maombi zaidi, hebu utapiga namba hii 07 4 56 48 053. Kwa hiyo ukipiga namba hiyo utaongea direct na mimi, nitakupa maelekezo mengi pamoja na maombi, na Mungu akubariki. Ni wenu Amiri Jeshi Mtume Michael Monga, kiongozi wa makanisa ya Ubalozi wa Mbinguni, tukishirikiana pamoja na Mfalme Nabii Bwana Jupiter Sol na kijana wetu Nabii Gideon Simba. Kwa hiyo Mungu awabariki. Amen.